Inatakiwa ujue kwenye maisha kwamba wewe sio kama watu wengine au wewe sio kama yeye. Wakati fulani nishawahi kumwambia jamaa wangu kwamba you are not the person they want you to be. You are not the person you want to be. Nikiwa na maana kwamba yeye sio mtu ambaye watu wengine wanataka kuwa. Kwenye maisha kila mtu ana ndoto au ana vitu ambavyo anapaswa kuwa au anataka kuwa. Bahati mbaya sana kwenye hili eneo watu wengi wamejikuta wakifuata ndoto za watu wengine bila wao kujua. Wamekuwa wakiishi maisha ya watu wengine bila wao kujua. Na baadaye wanakuja kushtuka baadaye sana wakijikuta kumbe vitu walivyokuwa wanavifanya havikuwa ni vitu ambavyo walikuwa wamevipanga, ila ni vitu ambavyo walivifanya kwa sababu jamaa zao wanafanya au walikuwa wanaiga. Na utafiti mojawapo unasema kwamba 70% ya watu wanaotaka kufanya kama wengine wanavyofanya walifeli muda mchache baada ya wao kuanza tu. Yaani 70% ya watu ambao walitaka kufanya kama watu wengine wanaofanya, basi walifeli muda mchache baada ya kuanza tu. Hii ina maana gani? Hii inakupa tafsiri gani? Kwamba kumbe kila mtu ana kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwa ubora wake. Kwa hiyo pale ambapo utajaribu kuiga tu, manake hautakuwa well equipped kwenye vitu ambavyo utapaswa kuwa navyo ili uweze kufikia kule ambako amefika. Nimeona watu wengi wakiwa na ndoto kubwa, wanahitaji kuwa matajiri, wanahitaji kufanya vitu vikubwa, lakini bahati mbaya nimegundua kumbe watu wanapenda tu matokeo ya vile vitu ambavyo watu wanavyo, au wanapenda tu vile vitu ambavyo watu wanavyo, lakini hawataki kujifunza juu ya michakato ambayo wale watu wamepita ili waweze kufika kwenye lile eneo ambalo wapo. Kwa hiyo kabla haujaanza kutamani maisha ya watu wengine, kabla hujatamani kufanya kama wengine wanaofanya, inatakiwa ujue michakato ambayo imewafikisha kule ambako walipo. Kuna watu ambao wamefanya makubwa sana duniani, wameandika vitabu, wamefanya mambo makubwa, wamefanya innovation kubwa. Kabla haujaanza kupenda zile innovation zao, inatakiwa ujue kwamba kuna masaa hawakulala, unatakiwa ujue kwamba kuna masaa iliwachukua kusoma sana, unatakiwa ujue kwamba walihudhuria semina nyingi sana. Sasa kama haupo tayari, uwe na uhakika kwamba utafeli tu. Na hii kwa nini watu wengi wamefeli? Ni kwa sababu hawakujua michakato ambayo imewafikisha hawa watu kule waliko. Sasa mnasema 30% ya walioanza kufanya kama wanaofanya wengine walifanikiwa. Kwa hiyo angalia takwimu zilivyo kwamba 70% ya watu waliotaka kufanya kama wengine wanaofanya hawakufanikiwa kabisa au walifeli tu pale ambapo walitaka kuanza. Lakini 30% tu ni wale ambao, 30% kati ya 100 ni wale ambao walifanikiwa walivyotaka kufanya kama wengine wanaofanya. Kwa hiyo jiangalie wewe upo kwenye asilimia ngapi? Kama upo kwenye 70%, basi unapaswa kuondoka. Na kwa sababu 30% ni asilimia za watu wachache sana, na wewe inawezekana usiwe miongoni mwao, basi ondoka huko, uwe kwenye 100% za watu ambao wanafanya kama wewe unavyotaka, kutegemeana na malengo yako. Na kama unataka kufanya kama wengine wanavyofanya, manake inataka upite au ujifunze michakato ambayo imewatengeneza hawa jamaa. Usipite kwenye michakato ambayo haijawatengeneza. Ndio maana huwa anasema mara zote, usipende kitu ambacho haujui mtu amefanya nini ili kuweza kukipata. Kama unahitaji mafanikio makubwa ya kifedha, maanake unahitaji nidhamu kubwa kama ambavyo watu waliofanikiwa kifedha wamepita huko. Kama unataka kuwa mwandishi bora, maanake unahitaji kuwa bora zaidi kwenye uandishi. Unatakiwa usome sana. Inatakiwa ujifunze watu waliofanya kazi nzuri zaidi wamefanya kitu gani, wamefikaje kule, kwa sababu haufiki tu, unafika kutokana na efforts ambazo zinafanywa. Kwa hiyo avoid to be like someone's, avoid doing like someone, avoid being the person you don't want to be, avoid being the person they want to be. Acha kuwa mtu ambaye watu wengine wanataka kuwa, kuwa mtu yule ambaye wewe unataka kuwa, then utafanikiwa sana. Na tunasema kwamba dunia hii hakuna watu wanaofanana pua wala miguu. Nataka ujue ni kama vile ambavyo unaona wewe haufanani na mtu mwingine yeyote yule. Hata DNA, nilikuwa najifunza wakati fulani kwa nini huwa inafanyika DNA test. Wanasema huyu sio mtoto wangu au huyu mtu hajatoka taifa fulani. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu hatufanani. Pua yako haifanani na mtu mwingine yeyote yule, kidole chako hakifanani na mtu mwingine yeyote yule, urefu wako wakati fulani inawezekana usifanane na mtu mwingine yeyote yule, inawezekana ukafanana sawa, lakini characters zikiwa zinatofautiana. Kwa hiyo unapojaribu kufanya kwa namna ambao watu wengine wanafanya, utafeli tu. Kwa sababu gani? Haujui Wametumia nini au kuna vitu gani ambao vimewa equip au in which ways they are well equipped ili waweze wamekuwa equipped kwa namna gani wale waweze kuachieve kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mara zote usijaribu kufanya kama wengine wanavyofanya. If you are striving for excellence, then you have to go beyond those who are doing in normal way, those who are doing in average ways, ili uwe bora zaidi. Tunasema kama wengine wanasoma kitabu kimoja kwa mwezi, basi wewe nenda mara zaidi. Yaani kama mwingine anasoma, wewe unataka kuwa bora, lakini unataka kufanya kama mwingine anavyofanya. Inawezekana anasoma kitabu kimoja tu kwa mwezi. Sasa wewe unahitaji kusoma vitabu zaidi ya viwili. Inatakiwa usome vitabu au vitatu, kwa sababu inatakiwa upite njia ambayo wengine hawapiti ili uwe bora zaidi. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kizuri sana ambacho inawezekana hujawahi kusoma au ushakisoma, kitabu cha Ikigai. Wameandika techniques nyingi sana mle. Nikawa nasoma mfano mmoja kwamba wale jamaa wanakuhitaji uset objectives au malengo ambao wao wanaita Shinkansen objectives. Na moja ya sifa ya yale malengo wanakwambia inatakiwa yaonekane ni impossible kuya achieve. Inatakiwa yaonekane ni kama hayawezekani ku achieve. Anasema hiyo ndio sifa nzuri ya hayo malengo. Sasa inawezekana ukawa una set malengo ambayo wewe unaona kabisa haya ni achievable. Kama utakuwa una dream like someone, manake utakuwa una dream kitu ambacho umeona it is possible to achieve. You have to dream something ambacho unaona kabisa hiki ni impossible. Kwa nini? Kwa sababu itakupa hamu ya kujifunza vitu vingi zaidi ambavyo vinafanya watu wakae kwenye lile eneo. Kama utakuwa una dream au unapanga vitu ambavyo vinaonekana ni rahisi kuachieve, maana yake utatumia mbinu za kawaida kabisa kuweza kuachieve yale malengo. Kwa hiyo kuwa makini sana, usifanye kama wengine wanavyofanya, kwa sababu ukifanya kama wengine wanavyofanya hautakuwa mbunifu, utaishia tu kukopi zile mbinu ambazo wanazifanya. Unataka ufanye biashara, it's okay. Unataka ufanye biashara kama mtu fulani, lakini kama unaikopi maana yake utaanza kufanya vile vile kama vile anavyoifanya. Baadaye utajikuta hauna ubunifu wa aina yoyote ile. Watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa, ambao wamefanya vitu vikubwa na waliofanikiwa kwenye biashara kubwa, ni kwa sababu inawezekana waliangalia kwamba watu wengine wanafanyaje na wao waka move beyond vile ambavyo wengine wanafanya, au inawezekana walikwenda kwenye njia tofauti ambayo waliamua kuifanya. Niambie wewe unazingatia kitu gani pale ambapo unakuwa unapanga malengo yako, unapotaka kuanza kufanya kitu fulani, huwa unaangalia watu wengine au wewe unaanzisha kutegemeana na malengo yako? Binafsi huwa naangalia mimi nataka nini, siangalii kile ambacho wengine wanataka kuachieve, kwa sababu kama utataka kuachieve wengine wanavyo achieve, tafsiri yake ni kwamba unaishi maisha ya watu wengine. Sasa epuka kuishi maisha ya watu wengine, kwa sababu kuna nyakati utakuja kujikuta kwamba nimechelewa sana. Inawezekana ulikuwa na preference ya kufanya kitu fulani, lakini ukaacha ukaanza kufanya kama wengine wanavyofanya. Utakuja kujikuta umeishi maisha ya watu wengine kabisa. Kwa hiyo be very careful, kuwa makini sana, usiishi maisha ya watu wengine. Usianze kutafuta kuwa kama mtu mwingine. Ukiwa hivyo utakuwa ni unstoppable, utakuwa ni mtu ambaye hashikiki, utakuwa bora sana. That's how we do. Na anasema dunia inafundisha kuwa ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote ni lazima utafute kuwa tofauti. Dunia haifundishi watu kuwa the same. Dunia inafundisha watu kuwa tofauti. Na kama unataka kuwa mtu wa tofauti, ina maana kwamba inatakiwa ufanye vitu vya tofauti zaidi. Inatakiwa ufanye vitu vya tofauti na ambavyo vimewahi kufanyika au na vile ambavyo vinafanyika. Unatakiwa kuwa kinyume kabisa kiasi cha kwamba watu wengine wakashangaa kwamba mbona hichi kitu hakijawahi kufanyika. Wengine hawafanyi hivi. Wakianza kushangaa, ujue umepanga kitu ambacho inawezekana kipo kwenye asilimia zile 100 za kufanikiwa, kwa sababu hakifanani na mtu mwingine. Hatujazaliwa kuwa the same, tumezaliwa kuwa tofauti, na utofauti wetu ndio unaotutengenezea mafanikio makubwa. Tunasema ya kwamba jambo lolote ni lazima utafute kuwa tofauti. Yaani kama mwingine anauza karanga za mayai, basi wewe kauze karanga mbichi tena zenye lebo kabisa, kauze. Sio lazima kwa sababu mwingine anauza karanga za mayai basi na wewe uuze karanga za mayai. Hapana, unaweza ukauza karanga mbichi lakini ukazitengenezea modality ambayo inawezekana ukazitengenezea lebo, ukazifanyia packaging nzuri. Kama mtu mwingine anasoma usiku tu, wewe unawezekana ukajitengenezea ratiba yako ambayo itakufavor wewe na itakufanya wewe kuwa bora. Kuna mtu mwingine anaweza akasoma kwenye kelele lakini wewe hauwezi kabisa. Kuna mtu mwingine anapenda kufanya kazi ngumu lakini wewe hauwezi kabisa, na unajikuta ukiingia huko una fail. Kwa Nini? Kwa sababu umeiga. Kwa nini? Kwa sababu umechukua kazi za watu wengine, umetaka kuwa kama watu wengine. Acha kuishi maisha ya watu wengine, kuwa wewe, usiwe mwingine. God bless you. Subscribe kwenye channel yetu. God